Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Maybe I won't extend it. So you have a blockade, and unfortunately we'll have to start dropping bombs again.
Ni Rais wa Marekani Donald John Trump ambapo ameibua taharuki tena mara baada ya mapema siku ya leo Irani kutangaza kufungia tena mlango wa bahari wa Hormuz, ikiwa kama hatua ya majibu ya hivi karibuni kufuatia matambo ya Marekani ambayo amekuwa akiyatoa kupitia mitandao mbalimbali ya kurasa rasmi, mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa ikitumiwa na Rais wa Marekani Donald John Trump, ambapo kufuatia kitendo hiko ambacho kimefanywa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, Marekani kupitia rais wake Donald John Trump imejibu vikali hatua iliyochukuliwa na Irani, akisema ya kwamba Marekani itajibu, itachukua hatua kali zaidi na za mapema juu ya kile ambacho Irani imekifanya endeleza kukifanya katika mlango wa bahari wa Hormuz huko Mashariki ya Kati. Rais Donald Trump awali akijibu swali la waandishi wa habari huko mjini Washington DC nchini Marekani aliloulizwa akiwa ndani ya ndege yenye hadhi ya rais wa Marekani, yani Air Force One, juu ya hatua hizo za hivi karibuni za Irani kwamba je, Marekani itachukua hatua gani mara baada ya Irani kutangaza kuendelea kufungia mlango wa bahari wa Hormuz, ikiwa ni hatua za hivi punde mara baada ya Marekani kusema kwamba anaendeleza operesheni zake katika ukanda huo wote wa Mashariki ya Kati, hasa mlango bahari wa Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump alijibu na hapa tumsikie.
If you don't have a deal by Wednesday when the ceasefire ends, will you extend the ceasefire or will you start attacks again?
I don't know. Maybe not. Maybe I won't extend it.
Okay.
Kila mmoja anatambua kwamba ukaidi ambao anaendeleza kufanya Irani, hii inamaanisha kwamba Irani anahitaji majibu ya haraka zaidi na hatua stahiki dhidi yetu, na hii ni sehemu ya wazi ya kwamba Marekani tutashusha lundo la makombora ukanda wote unaozunguka mlango wa bahari wa Hormuz, na hii itakuwa kama zawadi kwa Wairani wote na viongozi wake batili. Na hiki ambacho Irani inaendelea kufanya, kwa kweli sifahamu ni hatua gani ambazo Irani wanazihitaji, ila niseme wazi ya kwamba siwezi nikaendeleza mazungumzo ya kusitisha vita. Blockade itaendelea mlango wa bahari wa Hormuz na hatua kali zaidi zitachukuliwa hivi punde. Tutashusha lundo la makombora eneo lote linalozunguka mlango wa bahari wa Hormuz.
Or will you start attacks again?
Maybe not. Maybe I won't extend it.
Okay.
But the blockade is going to remain.
Do you have
But maybe I won't extend it. So you have a blockade, and unfortunately we'll have to start dropping bombs again.
Nam, hiyo ndiyo kauli ya awali ya Rais wa Marekani Donald Trump aliitoa akijibu swali la awali la waandishi wa habari mbalimbali ndani ya ndege yenye hadhi ya Rais wa Marekani Air Force One, ambapo pia Rais wa Marekani Donald John Trump alizungumzia hatua ya majibu yake kwa Irani juu ya Irani kukataa kata kata makubaliano na Marekani, hasa mpango wa kusitisha uzalishaji wa nyuklia na kuendeleza zaidi silaha hizo za nyuklia ukanda wa Mashariki ya Kati, akipinga pia pendekezo la Marekani juu ya kusalimisha uranium iliyorutubishwa yote kutokea Irani kwa Marekani. Akizungumza hilo, Rais wa Marekani Donald John Trump amesema
Nuclear material?
No.
They're turning it over. Can you walk us through what that process looks like, sir?
We're taking it. We're taking it. Very simple. We're taking
Kuhusu hilo kwa kweli niseme tu ya wazi ya kwamba sisi tuna nguvu kubwa, kila mmoja wetu anajua hilo na anatambua fika uwezo wetu wa kivita. Hivyo basi niseme Marekani hatutotumia nguvu nyingi wala hatuwezi kutumia nguvu hata kidogo kuchukua uranium iliyorutubishwa kutokea mikononi mwa Wairani. Tunakwenda kuichukua hivi punde, tunakwenda kuichukua na ni kwa urahisi sana, tutaichukua hivi punde. Subiri tu kwanza waingie kwenye mkenge katika mazungumzo. Baada ya mazungumzo, kila mmoja wetu atashuhudia kile ambacho Marekani itakwenda kufanya kwa Wairani na ardhi yote ya Mashariki ya Kati itashuhudia.
That mean U.S. boots on the ground?
We will have it. I don't call it boots on the ground. We'll take it after the agreement is signed. There's a big difference before and after. BC. It's before and after.
Sir, in the Strait, are there going to be restrictions?
But after the agreement is signed, it's a lot different than before. We would have taken it. If we didn't have an agreement, we would take it. But I don't think we'll have to.
Kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump juu ya hatua hiyo ya kuchukua mavumbi yaliyorutubishwa ya nyuklia uranium kwa ajili ya kutengeneza silaha za nyuklia inakuja kufuatia hatua ya hivi punde ya Irani iliyochukuliwa kama jibu thabiti kwa Marekani, akisema ya kwamba Irani haiko tayari kupeleka sehemu yoyote uranium iliyorutubishwa kutokea mikononi mwa Wairani. Irani ikisema hiyo ni kama ardhi ya Wairani na hivyo haiwezi kwenda sehemu yoyote kwa makubaliano yoyote wala kwa mtu yoyote.
Katika hatua nyingine, jeshi la Marekani kupitia vikosi maalum vya majini huko Mashariki ya Kati na makao makuu ya vikosi hivyo, kamandi kuu ya CENTCOM imechapisha picha mbalimbali mnato zinazoonyesha kwa kile kamandi hiyo imesema ni operesheni mbalimbali kuzunguka mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imesema hatua hizo zimechukuliwa ikiwa kama majibu mara baada ya Irani kutangaza kufungia upya mlango bahari wa Hormuz. Katika picha hizo ambazo jeshi hilo la Marekani limechapisha inaonyesha ndege mbalimbali za kivita ikiwemo helikopta kubwa, lakini pia na picha inayoonyesha meli ya mizigo ikiwa chini ya bahari na helikopta ikiwa juu, ikiashiria kama ulinzi dhidi ya meli hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya kamandi kuu ya Marekani CENTCOM huko Mashariki ya Kati imesema kwamba picha hizo zinaonyesha wanajeshi wa vikosi mbalimbali vya majini kutoka kamandi kuu ya Marekani CENTCOM vikipiga doria kali katika mlango wa bahari wa Hormuz kama hatua ya blokedi ya mlango wa bahari wa Hormuz na udhibiti kikamilifu kwa meli za kibiashara katika eneo hilo huko Mashariki ya Kati. Vita vya Irani na Marekani vimeingia katika hatua nyingine mpya, hasa katika uhasama ambao ulianzishwa mapema Februari 28 na Rais wa Marekani Donald John Trump mara baada ya kutekeleza mauaji ya viongozi mbalimbali nchini Irani wakiongozwa na kiongozi mkuu wa taifa hilo marehemu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei Husseini, ambapo hadi sasa Irani inadai ingali kuhitaji mapambano zaidi kwa kile inachosema yeye haikuanzisha vita, huku Marekani akionyesha dalili za wazi kuhitaji mazungumzo baina ya pande hizo mbili za uhasama ili kuweza kumaliza vita na kutamatisha mgogoro wa kibiashara unaoendelea katika mlango wa bahari wa Hormuz huko Mashariki ya Kati. Yapi maoni yako juu ya haya yote yanaendelea kujiri huko Mashariki ya Kati, vita vya Iran na Marekani? Je, wewe unatazama vipi vita hivi na uelekeo wake? Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hii ni Yuhoma.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.